Habari za asubuhi, karibu katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Ni matumaini yangu umeamka ukiwa mzima kabisa. Kama wewe ambaye unauguliwa kidogo, basi pole, Mungu atakuponya. Na leo karibu katika usomaji na uchambuzi wa magazeti na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, na gazeti la Mwananchi Tanzania, na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, na gazeti la Rai Nguvu ya Hoja ambayo inatoka kila Alhamis, na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, bila kusahau gazeti la Uhuru ukweli daima. Na kwa kwanza naanza na gazeti la Mtanzania ambapo habari kubwa kupitia gazeti hili ni Makamba Ngeleja wamwangukia JPM, ambapo mwenyewe asema hivi karibuni kuna watu walimtukana, kati yao wabunge hao walijitokeza kumwomba msamaha. Huku kwenye upande wa mwingine asema wangepelekwa kwenye kamati wangepata adhabu kubwa. Hatma ya ambao hawajaomba msamaha gizani, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Lakini kwa habari picha tunaona Yusuf Makamba, kuna Abraham Kinana, bila kusahau Bernard Membe, Nape Nnauye, January Makamba pamoja na William Ngeleja, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 katika picha na mwendelezo wake. Lakini kuna habari nyingine nasema hoja moja kuikomboa ndege iliyokamatwa Afrika ya Kusini, na habari unajipatia katika ukurasa wa 2. Huko habari nyingine, hali raia wa kigeni Afrika ya Kusini bado tete, Tanzania yatoa tamko, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5 pamoja na ukurasa wa 9. Tuelekee kwa gazeti la Mwananchi Tanzania, na huu ndio muonekano wake gazeti hili leo. Na habari kubwa kupitia gazeti hili ni Operation Entebbe, ambapo Uganda yatangaza kuanza kuua mateka wa Israel, na habari unajipatia katika ukurasa wa 8 kupitia gazeti. Lakini kwenye upande wa uchumi, makandarasi waitaka miradi mikubwa, huku rais atoa maagizo, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti hili. Lakini kwenye upande wa habari nyingine nasema hospitali Mawenzi yaomba ndugu kujitolea viungo vya marehemu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5. Tuelekea kusoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na huu ndio muonekano wake kupitia gazeti hili leo. Na habari kubwa ni Lissu ahirisha kurejea nchini, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Lakini tunaenda kwenye emphasis kwenye upande wa habari kuhusiana na Afrika ya Kusini, ambao unasema ubaguzi Afrika ya Kusini washutumiwa kila kona, bunge serikali watoa tamko zito, raia wao nchi wahakikishiwa usalama, na habari unajipatia katika ukurasa wa 2 kupitia gazeti hili. Tunaelekea kwenye gazeti la Rai Nguvu ya Hoja ambayo inatoka kila Alhamis, na huu ndio muonekano wake leo. Habari kubwa kupitia gazeti hili ni kwenye upande wa makala, neema yatangazwa kwa wakandarasi wazawa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 10 kupitia gazeti hili. Tunaelekea kwenye gazeti la Majira, na huu ndio muonekano wake leo kupitia gazeti hili. Habari nyingi zimejirudia rudia, lakini kuna zile ambazo mpya tunaona kama habari nasema Watanzania wapo salama Afrika ya Kusini, asema Kabudi, huku Magufuli awaahidi neema wakandarasi wahandisi nchini, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3, huku daktari amemchelewesha Lissu kurejea nchini, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5 kupitia gazeti hili. Tuelekea kwa gazeti la Uhuru ukweli daima, huu ndio muonekano wa gazeti hili leo. Na habari kubwa kupitia hapa ni wabunge wavunja ukimya vurugu Afrika ya Kusini, na habari unajipatia katika ukurasa wa 6 kupitia gazeti hili. Huku habari nyingine nasema hatma ya Aveva Kaburu Septemba 17, na habari unajipatia katika ukurasa wa 24 kupitia gazeti hili. Tunaokamilisha habari za kitaifa na kimataifa kupitia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, na huu ndio muonekano wake wa gazeti hili leo. Huku habari kubwa Tanzania, wahamiaji wa hofu mauaji Afrika ya Kusini, na habari unajipatia katika ukurasa wa 13. Lakini urejesho wa Lissu Septemba 17 wa ota mbawa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5. Tunaelekea kwenye upande wa pili wa magazeti haya ambao ni upande wa michezo na burudani, na tunaanza gazeti la Mtanzania ambapo habari kubwa kupitia gazeti hili ni Stars yapunguza pressure da, na habari unajipatia katika ukurasa wa 21. Tuelekea kwenye upande wa Yanga yatua Mwanza kuinolea makali Zesco, na habari unajipatia katika ukurasa wa 22. Lakini tunaenda kwa upande wa kimataifa ambao tunaona Tiwa Savage asitisha show yake Afrika ya Kusini kulingana na vurugu ambazo zinaendelea mle ndani, na habari unajipatia katika ukurasa wa 21. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mtanzania kwenye upande wa michezo na burudani. Sasa ni wasaa kusoma gazeti la Mwananchi Tanzania Kujua wao wametuandalia nini, lakini kikubwa ni husiana na kombe la dunia 2022, Stars sasa washindwe wenyewe, na habari unajipatia katika ukurasa wa 32. Kwenye upande wa habari nyingine nasema adhabu mavazi ya Zahera utata mtupu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 32. Kwenye upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa hapa ni Zahera hesabu Yanga zitatimia, na habari unajipatia katika ukurasa wa 29. Lakini Stars yachungulia hatua ya makundi, na habari unajipatia katika ukurasa wa 30 pia. Huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye upande wa michezo na burudani. Huku tukielekea kwenye upande wa kimataifa tuna Abraham awaomba waichezee Nigeria, na habari unajipatia katika ukurasa wa 29. Kupitia gazeti la Rai leo, habari kubwa ni washambuliaji hawa wana kazi ya kufanya VPL msimu huu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23 kujua ni wakina nani. Tukiwa kwenye upande wa kimataifa tunaona nini hatima ya Neymar, PSG na Barcelona, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23. Kupitia gazeti la Majira leo, huu ndio muonekano wake, na habari kubwa ni Stars yalazimisha sare ugenini, ambapo kuhamishia hisia zote hasira zote taifa Septemba 8, na habari unajipatia katika ukurasa wa 22. Lakini Yanga wapokelewa kifalme Mwanza, na habari pia unajipatia katika ukurasa wa 22 kupitia gazeti hili. Tuelekea kwenye upande wa gazeti la Uhuru kweli daima, na huu ndio muonekano wa gazeti hii leo kwenye upande wa michezo, na habari kubwa ni Msuva aiweka pazuri Stars, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23. Lakini nyota wa Yanga wamzindua Zahera, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23. Tunaelekea kwenye upande wa kimataifa tunaona dili jipya la Neymar Barcelona lipo hivi FIFA, na habari unajipatia katika ukurasa wa 22. Tunaenda kukamilisha upande wa magazeti na kupitia gazeti la Tanzania Sauti ya Watu, na gazeti hili leo habari kubwa ni tunasubiri kwa Mkapa, Stars ya ibana Burundi, Msuva atanguliza mguu mbele mbabe, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19. Lakini kibano cha Zahera chaibua mjadala chatua bungeni, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19. Lakini mambo yazidi kunoga ligi kuu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19 kupitia gazeti hili. Asante sana kwa wewe uliungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Tukutane tena kesho. Bye bye.